Ukimnoti mwenzako ana shida fulani, wewe uwe sababu ya kuitatua ile shida, usiwe sababu ya kuiongeza ile shida iongezeke. Amen? Kwa sababu everybody was created to be an answer to somebody. Namna tu kitu ambacho wewe unataka ukifanye ni kutafuta namna ya kuwa jibu kwa jinsi ya Kristo, sio kwa jinsi ambayo ni mbaya, lakini kila mmoja aliumbwa awe majibu ya shida ya mtu fulani. Amen? Amen? Kwa hiyo hapa sisi tulipo ni majibu ya mtu. Ndio maana unakuta wewe hujui hesabu, kuna mtu anajua hesabu vizuri na anaweza akakusaidia vizuri. Hujui kitu fulani, kuna mtu mwingine anajua vizuri na anaweza akakusaidia. Sasa hekima ya kwenda na wenye nacho, hekima ya namna ya kuishi na watu tofauti tofauti. Haleluya! Nyinyi watu wa Mungu, haleluya! Hekima ya kwenda na wateja, wateja wakali, wateja wapole, hekima ya kwenda na wateja ambao ni wavumilivu, hekima ya kwenda na watu, hekima ya kuishi na watu, hekima. Kwa nini watu wengine wanatukimbia? Kwa nini watu wengine wanatuogopa? Kwa nini watu wengine wanasema sisi tuko hivi na hivi na hivi, na wakati hawakutakiwa tukimbie? Ni kwa sababu tumekosa hekima ya kuishi na watu.